Leo Tanzania, Afrika, stori ni moja tu, usajili wa Simba Sports Club, na watu wengi walikuwa wanatamani kusikia na kuona mashine gani ambayo itashushwa nchini na nini ambacho kimetokea. Semaji Ahmed Ally alishazungumza mapema, kuna kitu cha kisayansi alikizungumza, yeye atatuambia maana yake ni nini na hiyo mashine ni ipi na iko wapi. Mimi ni Tobe Sebastian, sitakuwa mzungumzaji wa mengi, master mwenyewe, semaji la CAF, semaji la makombe. Semaji, mambo vipi?
Bana fresh.
Uko poa? Nishakuzoea unaambia gwede gwede. Gwede gwede.
Nganganga.
Mambo yako vizuri?
Mambo yako sawa.
Wewe hapa sasa nakuuliza. Jua na mwezi vimekutana?
Vimepatwa.
Vimepatwa.
Jua limepatwa.
Ehe, ndo unasemaje?
Solar eclipse.
Solar eclipse.
Ndio hii mashine niliyokuwa nakuelezea.
Ikitua.
Ikitua tu jua linapatwa na mwezi. Lionel Christian Ateba.
Wapenzi, mashabiki, wanachama na wale wanaofuatilia taarifa zetu wanatamani kukusikia ukimzungumzia Ateba. Achana na unavyokuwa unazungumzia hayupo, uzungumze akiwa pembeni yako.
Tunayo furaha kubwa hii leo kumtambulisha Lionel Christian Ateba kuwa ndiyo mshambuliaji wetu mpya wa Simba Sports Club na ndiye ambaye anatufungia dirisha kubwa la usajili safari hii. Mwalimu Fadlu Davids alitoa mapendekezo ya kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Baada ya kuingia sokoni tukapambana, tukawa na machaguo mengi, lakini chaguo best, chaguo bora, chaguo la viwango vya juu vikaangukia kwa Bwana Ateba, na tumezingatia ubora aliyokuwa nao. Na Ateba hatujamtoa nyumbani. Ateba tumemtoa kwenye timu yake akiwa ameshafanya pre-season, anajiandaa kuanza majukumu yake mapya. Simba Sports Club tukaenda tukamchomoa, tukamnunua kwa fedha nyingi, na hatimaye hii leo ametua unyamani rasmi. Lionel Ateba ni mnyama mpya kwa mkataba wa miaka 2. Sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kufanikisha usajili huu. Ateba sio mchezaji wa kawaida kawaida ambaye unaweza ukamfikiria wewe umewahi kumuona. Na niseme tu kwamba kwa miaka hivi karibuni hatujakuwa na mshambuliaji wa kaliba ya Ateba, kuanzia ubora aliyokuwa nao kuja mpaka kwenye wasifu aliyokuwa nao. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Ni mchezaji ambaye anajua kutimiza majukumu yake, na umri wake wa miaka 25 unamruhusu yeye kufanya kazi. Kwa hiyo Ateba anakuja kuondoa ile shida ambayo ilionekana tangu tukiwa pre-season hadi kwenye mechi za ngao ya jamii. Shida kubwa ilikuwa ni kwamba timu inatengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi zile hazitumiwi kuwa magoli. Sasa nani anakuja kutumia nafasi za kina Awesu Ali Awesu? Nani anakuja kutumia nafasi za Jean Charles Ahoua? Nani anakuja kumsaidia Steven Desse Mukwala? Ni Ateba anakuja kurahisisha mipango pale mbele. Kwa hiyo wanasimba watambue rasmi ya kwamba tumepata mshambuliaji, lakini mshambuliaji wa kaliba kubwa kweli kweli. Mshambuliaji mwenye hadhi, na nazungumza hapa mwenyewe anasikia.
Anasikia.
Anasema, nimemlisha maneno. Ni mashine kweli kweli ya maana. Ni anapokuja kuungana na striker refu kuliko goli, itakuwa ni mwendo wa kupachika mabao tu. Na mimi kusema kweli nina imani naye kubwa, na wanasimba wote wana imani naye kutokana na ubora aliokuwa nao. Na Ateba moja kwa moja anaingia kwenye kikosi kwa sababu tayari ameshafanya pre-season na timu yake ya zamani. Yaani hapa yuko fiti. Hata kesho anaweza akapewa gwanda akaanza kubonda na wanasimba wakafurahi.
Kwa namna ambavyo umemwona Ateba, hebu kuwa jicho sasa, waambie mashabiki wetu.
Unajua mchezaji unamuona kwa jicho tu.
Hilo ndo naitaka mimi.
Mimi jicho langu la kitaalamu, huyu bwana anajua mpira. Anajua mpira sana. Unajua mwana mieleka ukimuona huyu bwana mieleka.
Mwana masumbwi huyu mwana masumbwi.
Sumbwi.
Steady show huyu steady show. Na mtu wa boli ukimwona huyu ni mtu wa boli.
Wa boli.
Ateba ni mtu wa boli kweli kweli. Kwanza ameenda hewani.
Ndio, mtu kweli.
Alafu ameshiba. Alafu ana uzoefu mkubwa.
Ndio.
Atakuja kutusaidia pakubwa sana Ateba. Namuona Ateba akiwa mfungaji bora msimu huu. Yeah, namuona.
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu kitu gani kitamshinda unafikiri?
Ndio.
Amefunga Cameroon, amefunga Algeria, anashindwaje kufunga hapa Tanzania?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini viongozi wetu tumefanya chaguo sahihi sana kumleta Ateba, na atakuja kutengeneza ufalme mkubwa sana hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Afrika itakwenda kumtambua rasmi Leonel Ateba, na hakuna mtu akaitwaga Lionel alafu akawa zamwamwa.
Ajibu.
Wakina Lionel ni watu wa kutishatisha vibaya mno.
Lionel Messi,
Leonel Ateba.
Leonel Ateba.
Tofauti ni mataifa tu, lakini ubora ni ule ule.
Kuna picha yake na Eto'o uliona ile?
Ni ndugu.
Wana undugu. Kaka.
Udugu wa kisoka.
Kaka, kaka.
Udugu wa kisoka.
Haya kaka, tumalize. Atakuwepo kuna mechi na Tabora?
Mapendekezo ya mwalimu ndio ambayo yatakayoamua, lakini sisi jukumu letu ni kumleta na kesho Ijumaa tutampeleka Bunju kwenda kumkabidhi rasmi kambini, aende akaione kambi yetu ya pale Mbweni, na baada hapo tutampeleka uwanjani Mo Simba Arena, aende akaione, akauone uwanja wetu, na moja kwa moja maana yake ni kwamba anakwenda kuanza mazoezi. Leo jioni mratibu wa timu Abasi alikuwa kwa Sunderland pale kwa ajili ya kumchukulia vifaa vyake vya mazoezi. Maana yake ni kwamba kesho akikanyaga Bunju anakuta vifaa vyake viko kamili gado kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo hakuna mashaka. Kesho ataanza majukumu yake, mwalimu ataamua kwa sababu vibali vyake vyote vimeshapatikana, ITC sijui ni nini nini nini, na hapa kilichobaki ni vibali vya kazi, vibali vya kazi hapa ambavyo kesho tunavigundua kijana anaanza majukumu yake. Kwa hiyo Jumapili asipokuwepo uwanjani atakuwepo jukwani kwa ajili ya kuwasalimia na kuwaona wanasimba katika uwanja wa KMC hapo kwenye mechi yetu dhidi ya Tabora United.
Semaji, niseme asante, tunakushukuru sana.
Ateba.
Ngoja, unataka kumkaribishe.
Welcome to Simba Sports Club.
Ngoja. Wait, Ateba, wait.
Welcome to Simba Sports Club.
Thank you, bro.
This is your best choice ever to join this club.
Thank you.
And the whole Africa now will come to know you.
Thank you, bro.
You understand?
I understand.
Wish you all the best. Wish all the luck.
Basi maji, basi unamaliza vitu basi.
Anamaliza.
Watu watamaliza basi.
Hatari wewe.
Utamaliza basi.
Mshambuliaji la boli.
Huyu kaka.
Ateba.
Vitu vimo.